Kwenye hili la mafuta ya kula na kwenyewe tumeshaelekeza wenzetu wa Mamlaka ya Mapato, wanaangalia hatua ambazo tunaweza tukachukua za muda mfupi, lakini pia baada ya wiki, baada ya mwezi mmoja kwenda mwezi mmoja na nusu, na lenyewe kama ambavyo nimewaambia kwenye upande wa sukari, na lenyewe tutaangalia viwango vipya, tutaweka viwango vipya kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza, tutaweka viwango vipya ambavyo vitaruhusu na vyenyewe kupunguza gharama ambazo zinatokana na sehemu ile ambayo inahusisha makato. Kwa hiyo kwenye mafuta ya kula na kwenyewe tunaangalia kwa muda huu, na baada ya mwezi mmoja kwenda mwezi wa pili tutaangalia kile ambacho tutakuwa tumeshakifanya, na kwenyewe tutakuja na viwango vipya vya kodi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakabiliana. Na bahati nzuri tutashirikiana na wenzetu wa sekta binafsi ili kuweza kuangalia hizo numbers, kuweza kushusha kiwango ambacho kitafanya mwananchi aweze kupumua